Shoga yangu, vipi?
Poa.
Mzima? Mara kinyonge.
Sawa, acha tuna majanga.
Majanga gani tena?
Wewe acha. Mwanangu hayupo, amepotea. Sielewi hata ameenda wapi.
Tatizo. Pole. Kwa hiyo
Yaani hata sijui rafiki yangu.
Shoga yangu, naweza kuyaombea. Nimepita hapo nimekutana na mume wako. Kabeba huko beseni huko kiroba. Sasa sijajua mle ndani kama kuna mtoto ama amepeleka huko bondeni. Shoga yangu hapa nimekuja nimekuja kuombea. Leo simtaji. Huko bondeni.
Huyu Bashura kambeba mtoto.
Ndio mume.
Sehemu gani umemuona?
Huko bondeni huko.
Sawa.
Ah, shoga yangu mimi naenda. Lakini ndio hivyo simtaji. Shoga ya umbea.
Mama Ashura, mambo ya kunichezea chezea sitaki. Namtaka mwanangu. Fanya juu chini, mwanangu mtafute.
Ila Bashura, mtoto mbona nimeambiwa ulikuwa naye masaa 4 yaliyopita. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mimi mwanangu nimpeleke wapi? Damu yangu. Nisikize Mama Ashura, kama unanichezea mwanangu mpeleka kwa yule mpumbavu Saidi, tambua sitokuacha salama. Sio wewe peke yako, na yeye pia. Nampeleka polisi. Namtaka mwanangu. Ndamshaka ngaha muhira.
Shoga, nimekuletea umbea. Umbea wanaotrend shoga yangu. Umeweka matako mangapi kwanza hapo? Moyo unao?
No.
Shoga yangu nasikia natafuta mchawi.
Yaani nimehangaika kumtafuta mpaka basi.
Wewe leo tatizo mpuza sana. Yaani umekamulia sijui nini, sijui kodi la kizazi basi sijui kodi la wapi shoga yangu. Yaani kama unaona mchawi unakaa naye, mchawi unaishi naye, mama mchawi unakula naye sahani moja. Sio unanielewa shoga yangu?
Kivipi sijakuelewa.
Kivipi ujue kama mchawi mume wako shoga? Eh?
Mume wangu.
Mume wako huyo huyo unalala naye unapitipitana naye baadaye mume sijui nini huyo ndio mchawi wako shoga yangu. Unanielewa kipande hicho? Shemeji, sasa hivi shemeji yangu. Udugu, nitakuja basi baadaye.
Poa maya, karibu. Mimi hata sikusindikiza.
Asante shoga yangu. Haya, usijali tusiwe shoga yangu, nafika.
Poa.
Haya, udugu.
Unafanya nini hapa?
Wewe unataka nifanye nini? Si umenikuta hapa tumekaa.
Unaacha kufanya mambo ya msingi ya kumtafuta mwanangu, alafu unaweka vijiwe vya kipumbavu pumbavu hapo.
Mtafute mwanangu. Mtafute wewe uliompeleka, sijui umempeleka wapi. Si unajua wewe ulipompeleka. Unataka mimi nimtafute wapi?
Wewe unachokitaka utakipata. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Hebu toka hapo nenda kule.
Ah, vipi? Saidi yuko ndani.
Sasa wewe unakuja tu Saidi yuko ndani. Ujitambulishi, ueleweki umetokea wapi? Kwani wewe nani?
Hasa nakupa ujumbe, akija umpe. Alabi hapa nayo. Sawa? Namtafuta popote alipo, ni halali yangu, kwa sababu habari za kumchukua mwanangu na kwenda kumficha, I say, mwambie nikimkamata polisi ndio chumba chake.
Hivyo unavyoniangalia mimi, naweza nikafikisha hiyo taarifa? Unavyoniona unachukuliaje?
Wewe ndio rafiki yake, afu wewe ndio nimekuta nyumbani kwake, kwa lazima nikupe taarifa wewe ili umfikishie yeye hali yangu.
Wewe Saidi.
Oh, tulia mwanangu, eh?
Baba saa 5 eh.
Ausha, na shida nini?
Baba ni kwenye mipango yangu bwana. Uniambia na uniambia hapo.
Vipi? Wewe
Kama
dua on. Oh, sema nini? Mimi hapa sikai sana. Mimi hapa mimi sina muda wa kukaa sana. Mimi nachekecha kama kawaida wewe kwa bibi mkubwa. Kama nilivyokuelekeza vile vile. Niko nakusubiria wewe uje tu hapa leo mazingira. Nijue na seti vipi.
Sasa mwanangu wale umenisubiria mimi nije nini uniachie mchumba au wewe uondoke zako?
Hapo utawala mwanangu. Mimi najua wewe mwanangu hapa yenyewe dua hapa usafi usafi nini zingatia. Ukitaka kuleta mazingira wewe. Yule shemeji yangu inabidi aje hapa.
Basi haina shida.
Au sio?
Kama kawa.
Oh, mimi ngoja mimi nichekeche.
Wasalimie huko.
Tutasomana mwanangu gari la saa 7 mimi niliwahi. Sasa kutoka mpaka kule nifike kule stand. Wako hata unisindikizi.
Wewe nenda bwana.
Bwana, kweli kiuni sasa. Poa baridi.
Poa poa sasa. Pepeta.
Kwanza Chanuo yupo?
Chanuo kasafiri.
Amesafiri?
Mazungumzo yangu nilikuwa nakuuliza hivi. Ni lini utaoa mwanangu?
Sawa. Wewe mdogo wangu. Huyu mtoto wako umempata lini wakati umehangaika miaka ya nyuma hiyo kizazi chako? Leo hii umekuja kupata mtoto mdogo wangu hata kuniambia?